Kikosi cha mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara Wekundu wa Msimbazi Simba kiliweka ama kimeweka kambi maalumu mkoani Mbeya ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mchezo wa fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup maarufu kwa kombe la FA dhidi ya Namungo itakayofanyika kwenye uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga mkoani Rukwa. Kabla ya Simba kwenda Sumbawanga, kikosi cha Sven Vandenbroeck na kocha wake kocha Sven Vandenbroeck kitaendelea pia na mazoezi yake Mbeya kwa siku ya Alhamis, kwa maana kwamba hii leo, na kuanza safari pia kutafuta taji lingine katika mchezo huo wa fainali uliopigwa siku ya Jumapili tarehe ya 2 katika mwezi wa 8. Kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya fainali ambazo kwa kiasi kikubwa zina mvuto aina yake, haina promotion kubwa sana kama hata ile nusu fainali ya Simba dhidi ya Young Africans, lakini ukweli ni kwamba ni miongoni mwa michezo migumu ambayo timu zote mbili zinapaswa kuweza kujipanga na kuweka namna ya tofauti pia kuingia katika mchezo huo. Changamoto pamoja na ushindani wa kutosha ni moja kati ya vitu ambavyo tunavitegemea kuweza kuvishuhudia kwa baina ya timu zote mbili, kwani zimefanikiwa kutoka katika vikwazo kuanzia kwenye mtoano, robo finali, lakini pia hadi nusu finali na hatimaye finali. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia bingwa mpya wa kombe la FA anaenda kupatikana mara baada ya bingwa mtetezi Azam kuweza kuondolewa katika hatua ya robo finali dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Simba imewasili mkoani Mbeya ama iliwasili mkoani Mbeya na kufikia katika moja ya hoteli za gharama kubwa ambayo inatambuliwa kwa jina la G Town, ambapo pia watakuwepo hapo kwa muda wa siku hizo tatu ambazo zinakamilika kabla ya kutimkia Sumbawanga kujiandaa zaidi ya mchezo huo wa finali. Moja ya viongozi wa Simba pia alidokeza kuwa kikosi hicho kilichotoka mjini Moshi baada ya kumaliza msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kiliwasili hapo Mbeya, kwanza kiliwasili Dar es Salaam na kuunganisha na ndege kwenda Mbeya kujiandaa na fainali hiyo. Amesema kikosi hicho kitakuwa kikifanya mazoezi kama kawaida kabla ya Alhamisi, yani leo, kutoka jijini Mbeya kwenda Sumbawanga kwa ajili ya maandalizi zaidi. Wanatoka Mbeya hii leo wanakwenda zao Sumbawanga kwenda kujiandaa na maandalizi zaidi ya mwisho. Baada ya hapo sasa kuingia kwenye fainali hiyo siku ya Jumapili itakuwa ni nipe nikupe, itakuwa bonge moja la fainali ninavyoiona mimi, kwa sababu Namungo ni moja kati ya timu nzuri ambayo imekutana na Simba pia katika michezo miwili. Umeona ushindani mkubwa ambao Simba wameonyeshwa, licha ya kwamba mchezo wa kwanza Simba walishinda kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam kwa mabao 3-2, lakini mchezo uliofuata ni sare. Nakumbuka wakati Simba wanakabidhiwa kombe lao walitoka sare dhidi ya Namungo, na hivyo pia wanakutana nao tena katika hatua ya fainali ya kombe la FA. Nani ataibuka bingwa? Macho na masikio ya Watanzania, vipenzi vya soka hapa nchini Tanzania, atakuwa Sumbawanga kunako dimba la Nelson Mandela. Na mnukuu hapa anasema, tuko Mbeya, lengo ni wachezaji wetu waweze kuzoea hali ya hewa, sababu ukanda huu una mazingira tofauti na Dar es Salaam. Ni mchezo muhimu kwetu, tunahitaji pia tushinde tuweze kuwa mabingwa wa nchi kwa mara nyingine. Simba walikataa ama walikata tiketi ya fainali ya Azam Sports Federation Cup kwa ushindi wa bao 4-1 dhidi ya Young Africans, huku pia wapinzani wao Namungo wakifanya hivyo kwa kuichapa pia bao 1-0 Sahare All Stars pale Mkwakwani Tanga. Moja kati ya vitu pia ambavyo vinaongeza ladha kutoka kwenye mchezo huu ni pamoja na ushindani mkubwa ambao Namungo wamefanikiwa kuweza kuonesha pia kwenye mchezo ambao wamekutana na wekundu hawa Msimbazi Simba katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, michezo miwili ambayo tulishuhudia na nilifanikiwa kuweza kuishuhudia live. Kwa hiyo ni moja kati ya timu pia ambazo zitaleta ushindani mkubwa kwenye hiyo fainali, haitakuwa fainali nyepesi. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo naweza nikavikiri kwa haraka haraka. Lakini pia makocha wote wameonekana kuogopana. Kwa upande wa kocha Sven Vandenbroeck ameonekana kuwa na hofu na kikosi cha Namungo, lakini pia kocha Hitimana Thierry kwa upande wa Namungo pia ana hofu juu ya kikosi hicho. Kocha mkuu Sven Vandenbroeck amesema anataka kuweka records ya kutoa mataji mawili ndani ya msimu mmoja na kuifunga Namungo kwenye mchezo wa fainali wa Azam Sports Federation Cup utakaopigwa siku ya Jumapili tarehe 2 mwezi wa 8, baada ya kufanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ikiwa tumesalia pia na michezo 6 mkononi. Sven amesema kwamba sasa lengo ni kunyakua taji la FA ili kuweka records ya kuchukua makombe mawili ndani ya msimu mmoja. Sven raia wa Ubelgiji amesema wachezaji wote wapo kwenye hali nzuri, ingawa hali ya hewa ni baridi sana, hivyo amewaambia kuvaa nguo nzito au zaidi ya moja isiwe rahisi kupata majeraha. Kocha Sven ameongeza kuwa maamuzi ya kuja kuweka kambi jijini Mbeya.
Mbeya ni kutokana na ubora wa uwanja ambao utakaotumika kwa fainali unafanana pia kama ule wa Mkwakwani na Ushirika Moshi, hivyo wameamua kuwazoesha kabisa wachezaji wasione tofauti yoyote. Tunataka kuweka records ya kuchukua mataji mawili ndani ya msimu mmoja. Tayari tumechukua ubingwa wa ligi kuu, bado FA ambayo tunacheza siku ya Jumapili. Maandalizi yanaendelea vizuri, wachezaji wapo kwenye hali nzuri, ingawa hali ya hewa ni baridi sana, hivyo tumewaambia pia wavae nguo nzito kwenye mazoezi ili kuwakinga wasiumie. Haya ni maneno aliyozungumza Sven Vanderbroeck. Sven amesema baada ya mazoezi haya ambao wataweza kuwafanya asubuhi ya leo kwenye uwanja wa Sokoine, lakini kikosi cha hicho pia kitasafiri kuelekea Sumbawanga tayari kwa mchezo huo wa fainali utakaopigwa katika uwanja wa Nelson Mandela. Moja kati ya records kubwa ambazo huenda Simba wakaziweka ni pamoja na kutoa kombe hili, na ni moja kati ya vitu vyao vikubwa ambavyo pia wanatamani kuweza kuvifanya, ikiwa ni pamoja na kuweza kuweka records ya kutoa makombe mawili ndani ya msimu mmoja, ambayo huenda pia ikawa ni kitu kikubwa zaidi kwao kutokana na kile ambacho matarajio mengi ya watu kwa kiasi kikubwa yanaweza kuwa ya uzito wa aina yake kutokana na jinsi na namna ambavyo records zitawekwa. Tusubiri na kuona. Macho na masikio yetu yanaelekea pale Sumbawanga kunako dimba la Nelson Mandela, Simba dhidi ya Namungo kunako fainali ya kombe la FA ama kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Na kwa kiasi kikubwa tutakuwa na macho yote, masikio yote kwa kiasi kikubwa tukiangalia na kuweza kuchambua mchezo huo, kujua nini kitakachofuata, nini kitakachochukua nafasi, nini kitakachochukua hatamu pia, ili kujua jinsi na namna ambavyo pambano hilo litakwenda kwa usawa sana au usawa wa aina yake. Na hii ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa tutafuatilia na kujua kipi ambacho maandalizi yakoje pale. Na kwa kiasi kikubwa kocha mwenyewe umesikia maandalizi amesema ni mazuri, kila moja iko sawa, jambo ambalo ni muhimu kujiandaa kiakili kucheza kwenye uwanja wa kawaida kwa kuwa tayari kushinda mataji mawili kwenye msimu huu. Kocha mkuu Sven Vanderbroeck kuelekea kwenye mchezo wa fainali wa Azam Sports Federation Cup. Kwa kiasi kikubwa ni moja ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu pia na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Pia Sumbawanga tayari wako tayari na wanasubiri tarehe hiyo tu, lakini maandalizi yote yameshakwisha kukamilika na wanaamini kwamba wanakwenda kupata ushindi kutoka kwa mashabiki upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kuhusiana na mengine ambayo anasema hawa kwa kuwa ni watoto nitawapiga goli 8 tu ili watulie. Shabiki wa Simba Sumbawanga anasema eti watoto siku hizo wanabeba vyuma wakitaka kushindana na baba zao. Kwa mujibu wa chama cha soka mkoani Rukwa, tiketi zitaanza kuuzwa Ijumaa Julai 31, 2020, zitapatikana kwa shilingi 10,000 na shilingi 20,000 hapo Sumbawanga. Moja kati ya vitu ambavyo tunaifuatilia pia kuweza kuona kwa kiasi kikubwa records na yote ambaye atachukua nafasi katika mchezo huo, na kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya vitu ambavyo vitakuwa na nafasi kubwa zaidi. Lakini Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye atakayekuwa mgeni rasmi wa fainali hiyo ya Azam Sports Federation Cup. Kassim Majaliwa Kassim, mgeni rasmi katika fainali ya kombe la shirikisho la Azam itakayopigwa tarehe 2 Agosti, itakuwa ni waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa. Mwenyekiti wa chama cha soka mkoani Rukwa Blaise Kiondo ametaja ratiba ya kuwasili kwa viongozi wakuu wa TFF akiwemo Rais Wallace Karia na watumishi zaidi ya 70. Kiondo ametaja baadhi ya viongozi wa kitaifa ikiwemo naibu spika Tulia Ackson, waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe pamoja na katibu mkuu wa wizara hiyo Daktari Hassan Abbas. Kiondo pia ametoa ushauri wa wamiliki wa nyumba za kulala wageni mjini Sumbawanga kuwa na huduma ya kifungua kinywa katika vyumba vyao kutokana na ugeni mkubwa unaotarajiwa kuanza kuweza kuwasili kuanzia hii leo, kwa maana kwamba Alhamis mpaka pale siku ambayo ni ya shughuli yenyewe watakuwa wameshakwisha kuweza kuwasili na kuwa sehemu kile kinachukua nafasi. Namungo wamefanya surprise pia, Simba wamewasili kwa kwamba mwenyekiti wa chama cha soka mkoani Rukwa anasema kuelekea kwenye fainali hiyo kombe la shirikisho la Azam Sports ikieleza kushangazwa kwa ujio wa kimya kimya wa Namungo FC katika mji wa Sumbawanga, kwa maana kwamba wamefika kimya kimya na tayari wako Sumbawanga. Uwanja wa Nelson Mandela pia ndio utakaotumika katika fainali hiyo ambao utakabidhiwa rasmi ama kombe litakabidhiwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Rukwa kwa siku ya hii leo Julai 30.
Mwenyekiti wa chama cha soka pia mkoani Rukwa Blas Kiondo ameeleza kwa nini zoezi hilo pia halifanyika mapema. Moja ya vitu ambavyo ameweka bayana pia kuhusiana na mchakato mzima unaoendelea pale, na kwa kiasi kikubwa pia utayapata na kuweza kupata ratiba nzima wa kile kitakachoweza kuendelea na kuchukua nafasi katika pambano hilo. Mimi naitwa Kevin Novat na hii ni Dream Online TV. Unaiona fainali ya aina gani baina ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Namungo kutokea pale mkoani Lindi Ruangwa kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambako pia ni mbunge pale na amechukua tena nafasi hiyo na kuweza kutia nia, na kwa kiasi kikubwa amepitishwa kwa kura za maoni nyingi sana na hakuwa na mpinzani kwa eneo lile kwa asilimia 99.9. Ndiye atakayekuwa mgeni rasmi pia kwenye fainali hii. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Unaiona fainali ya aina gani? Namungo anaweza akawapa Simba ushindani wa aina gani, mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Tembelea Instagram yangu pamoja na Twitter kwa jina hilo la Kevin Novat, lakini baada ya hapo pia una nafasi kubwa ya kuweza kuyaacha maoni yako hapa. Niko tayari kuweza kuyasoma kama ambavyo nimekuwa nikifanya kwa baadhi ya wadau wetu mbalimbali ambao wamekuwa wakiacha maoni yao. Niweze kutambua uwepo pia wa Yunus Hussein kutokea Manyara Babati, na uwepo wa Octavian France pia Elias Nyondo pamoja na wengine kibao ambao tuko pamoja pia katika taarifa zetu hizi mbalimbali. Nikwambia adios amigo,